Mambo vipi mtazamaji wa Ayuza TV, bila shaka hujambo na karibu sana katika kipindi cha Vibe la Mtaa. Kipindi cha Vibe la Mtaa tunazungumza na wasanii mbalimbali. Hapa leo tunakutana na mmoja wa wasanii wa hip hop hapa nchini Tanzania, msanii ambaye anafanya vizuri sana, na leo ni siku moja ambaye anafanya moja ya kazi yake, anaitolea video. Tutakuja kupiga naye story kuweza kufahamu anaitwa nani na hatimaye tuelezee. Mambo vipi?
Ah, poa poa poa, vipi mkuu?
Safi, unaitwa nani mkuu?
Mimi naitwa kwa jina la Biston Zaga.
Wewe ni msanii wa aina gani?
Mimi ni msanii wa hip hop Bongo Flava.
Kwa mara ya kwanza kuingia katika sanaa ya muziki, ulianzia wapi na ni nani ambaye alikuvutia sana katika muziki huu wa hip hop?
Ah, sanaa yangu mimi nilianza nikiwa shule mdogo sana. Nikiwa shule ya msingi huko. Naimba imba makwaya shuleni nini. Ndio kipaji changu nilipokigundua hapo.
Miongoni mwa wasanii ambao ukimuuliza alianzia wapi kazi yake ya muziki anakuambia nilianzia shuleni. Kwa nini inakuwa wanaanzia shuleni?
Ah, shuleni kwa sababu tunaanza kipaji kinaanza utoto. Kipaji kinaanza utoto na sisi kwa sababu tulikuwa watoto na pale shuleni tunafundishwa, tulipata fursa hiyo.
Rasmi kwenda studio ilikuwa ni mwaka gani kuingia studio na ngoma yako ya kwanza ilikuwa ni ipi?
Kwanza kufanya kabisa ile kuingia studio nilifanya mwaka 2009. 2009 nilifanya.
Okay. Uliingia katika studio gani na ilikuwa ni sehemu gani pengine, na hiyo ngoma inazungumzia nini?
Hiyo ngoma inazungumzia bongo, bongo. Yaani nazungumzia bongo na nilifanya katika studio moja ya Nash Record, Mwananyamala kule. Kuna producer mmoja hivi alikuwa sasa hivi hayupo, yupo Morogoro, jina lake limetoka kidogo, lakini huyo producer kwa sababu muda mrefu kidogo.
Ya, kutoka 2009 kwa mara ya kwanza unaingia studio na kutoa ngoma ambayo inahusiana na swala zima la bongo bongo, au sio bwana? Hebu tuambie sasa mpaka sasa hivi 2022 kitu gani ambacho umekitoa ngoma yako kali hasa ambayo umetoa na washabiki wakavutiwa na ile ngoma ni ipi?
Ah, nimefanya ngoma nyingi zimewavutia watu wengi. Mara mwisho kufanya ngoma, nilifanya ngoma na marehemu Mac Simba, Mark Maliki, yule mfalme wa raga, alikuwa mfalme wa raga Mac Simba kwenye kundi la Wateule yule. Nilifanya naye kazi yule Baucha, nilifanya kazi yule naye Backyard Record kwa marehemu King Complex pale.
Leo bwana unafanya moja ya video katika kazi zako. Hebu tuambie ni nani ambaye unapenda sana kushirikiana naye katika swala zima la kazi?
Kazi napenda kushirikiana na kila msanii anayefanya vizuri, napenda kushirikiana naye. Kama sasa hivi nimekushirikiana na Bashari. Baada ya kutoka kushirikiana na Maki B, sasa hivi nimeshirikiana na Bashari.
Okay. Hebu tuambie soko la muziki wa hip hop hapa nchini Tanzania liko vipi, na wewe mwenyewe binafsi kuanzia 2009 mpaka sasa hivi aina ya muziki ambao unafanya vipi, unalipa au unaonaje?
Ah, mziki mimi naona unalipa. Kwanza mziki ni kujitolea kwenye moyo. Unaona bwana, sisi tunawakilisha jamii. Kwa kama tunawakilisha jamii tunajitolea kwenye moyo. Tuangalie sana maslahi, tunaangalia jamii kinawafikia kitu gani.
Miongoni mwa wasanii wa hip hop hapa nchini Tanzania ambao wanakubali sana, wewe ni yupi ambaye unakubali sana, ambaye anakukosha zaidi akiimba unasema yes uko fresh, ni yupi?
Ah, mimi kwanza na wakubali wengi, nilokuwa na wakubali mimi wengi au mmoja wapo naweza kusema wametangulia mbele za haki. Ndio walionivutia mimi kwenye ile game mpaka kuingia, au washatangulia mbele za haki.
Hebu wataje wawili watatu.
Ah, kama naweza kusema bla zangu huyu Maktubi Simba amenisaidia sana, amenivukisha sehemu nyingi kama huko Backyard Record nini, kunifanyisha mazoezi.
Niambie mwanangu,
Kuna huyo, kuna Marehemu Langa nilitamani naye kufanya naye kazi tangu kipindi hicho wakati anaimba.
kama kawaida.
Watu kama hao.
Hamna na shuti hapa.
Okay, Ngwea vipi?
Hata Ngwea kuna nyimbo yangu moja nilikuwa nimeiandikaga inaitwa Baharia.
Ah, huku nani huku Mwambila.
Naona bwana, sasa hiyo Baharia mimi mwenyewe nilikuwa nataka niwashirikishe wasanii hao wawili, mmoja Langa, mmoja Marehemu Ngwea. Unaona bwana, lakini sasa wote wametangulia, basi imebaki hiyo ngoma. Hiyo ngoma ina verse moja na chorus mpaka leo. Ngoma yangu inaitwa Nawavuruga. Nawavuruga ndo jina la ngoma hii niloifanya. Kwa hii ngoma imeelezea mambo mengi sana katika Nawavuruga. Naona bwana, kuna mashairi mengi, kuna vipande vingi vimegusa jamii, sababu jamii kiujumla inateseka, inapata tabu, hapo haionekani. Naona kuna kipande kama nilivyosema, huku majiko ya gesi, huku wanapikia kuni. Umeona bwana, huku ukiangalia watu wanaishi kama ndio tunapata tabu mjini, lakini kidogo kuna unafuu kuliko kijijini. Kijijini ndo tunapata tabu kabisa, hakuna hata unafuu wenyewe. Yani ukienda kijijini kule mazingira kule sio mazuri. Kwa hiyo tuwaangalie sana watu wa kule. Ndio maana nimemaanisha kwenye kile kipande.
Ngoja teme o oja mic moja MC zaidi ya 1000. Hatukufika ingawa mulitungoja, ndo maana kijiji kimeagiza mtu mmoja.